Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Nyosheni mapito yake Bwana.
Wazazi wamewafundisha? Wazazi wamewafundisha? Ambao wamefundishwa na wazazi wanyoshe mikono, nataka niwafahamu. Na wataniambia wamejifunza nini. Na katika hilo nitawauliza maswali hapo hapo. Waliofundishwa na wazazi wanyoshe mikono. Hakuna aliyefundishwa na mzazi. Waliosoma maandiko matakatifu na wazazi wanyoshe mikono. Hakuna aliyesoma maandiko. Watatu. Na wewe wa nne sasa naanza kunyosha. Wazazi mnaona? Tunatengeneza kizazi gani? Mnaelewa hiyo? Mnashitakiwa sasa hapa. Hamjasoma maandiko matakatifu na watoto, hamsali, hamjasali nao, hamjawafundisha. Lakini wapo wangapi wameandaliwa sherehe nyumbani? Hakuna. Jamani, hamjaandaliwa sherehe nyumbani? Sasa mnyoshe mikono sasa. Ambao hawajaandaliwa sherehe nyumbani wanyoshe mikono. Hawajaandaliwa. Haya. Lakini kuna waliopewa zawadi, wanyoshe mikono. Wangapi wana Biblia nyumbani? Mnasoma Biblia hiyo? Sawa. Nadhani kasisa amewafundisha vizuri na mnaelewa vizuri. Sawa eh? Parokia yenu inaitwaje tena? Haya, nyosha mikono, nyosha. Nyosha. Ah, wewe. Aha. Mtakatifu Martin ina jumuiya ngapi? Haya, Irene. Ina jumuiya 20 baba paroko. Kweli? Ehe. Ina jumuiya 20 na ni kweli? Mimi naongelea hawa. Watoto nyinyi, kweli? Na kanda ngapi? Nilijua kabisa kama mfahamu hata parokia yenu sasa nifanyeje? Ehe. Ina kanda 14? Ah, wapi? Baba paroko yenu anawakataa. Haya. 15. Ah, mtawatakia nani hao? Nyewe wa 15. Bado paroko hajafika. 12. Hata nyinyi mnaficha.
Jimbo Kuu la Arusha anaitwa Isaka Amani.
Isaac Amani. Isaac Amani. Namba 4.
Namba 4 Tabora. Askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora anaitwa
Anaitwa nani? Askofu mkuu wa Tabora.
Paulo Ruzoka.
Paulo Ruzoka. 5. Mbona mlinyosha wengi sasa? Umeenda wapi sasa? Wewe. Stefano.
Askofu mkuu wa
Wa jimbo gani?
Mwanza. Askofu mkuu wa jimbo la Mwanza anaitwa Renatus
Ni nani?
Mikwambe.
Nikwambie ndio nini? Kwambie. Aha, jimbo lingine. Yalibaki mawili.
Mbeya. Askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya anaitwa Gervas Nyaisonga.
Aha. Jimbo lililobaki. Mahenge.
Songea. Askofu Mkuu Daniel Dennis Leo.
Amen. Haya. Nitajie watoto wa Isaka. Watoto wa Isaka wanaitwa nani? Maswali hayo nauliza yale yale kila sehemu, nyie msikilize.
Watoto wa Isaka ni moja Esau, mbili Yakobo.
Mbona mpigii makofi? Mama yao anaitwa nani? Mama yao anaitwa nani? Mama ya Esau na Yakobo ni nani?
Mama yao anaitwa Rebeka.
Rebeka. Sawa. Mbona mwampigii? Haya, swali lile lile nauliza kila wakati. Mtoto wa mwisho wa Yakobo anaitwa nani? Wewe Renata. Huko mwishoni tu. Israeli anaitwa nani? Petro. Vivian anaitwa Anastasia.
Haya. Swali lingine. Gideon alikuwa ni nani? Gideon alikuwa ni nani? Gideon. Nimezoea kila wakati nawatajia ile ile, hapa msikilize. Gideon alikuwa nani? Na Samson alikuwa nani? Samson alikuwa nani? Gideon alikuwa nani? Samson. Mnafahamu kitabu cha Waamuzi? Mmewahi kusoma kitabu cha Waamuzi? Nani amewahi kusoma kitabu cha Waamuzi? Anyoshe mkono. Gideon, Samson. Mmewahi kusikia kuhusu Samson? Sasa mlisikia nini? Eh? Samson alikuwa mwamuzi, Gideon alikuwa mwamuzi. Basi. Nani aliyepaka mafuta Daudi kwa mara ya kwanza? Mbona maswali haya yanajirudia kila siku? Kumbe Samuel. Eh? Samuel. Musa aliwafikisha Waisraeli nchi ya ahadi? Eh? Alifanya nini? Alifanya nini? Eh? Aliishia njiani wapi sasa? Chamazi au aliishia njiani wapi? Aliishia Misri. Kwa hiyo hakutoka kabisa Misri. Alipofika Misri akaishia huko hapo Misri. Kelvin. Aliishia bahari ya Edeni. Alphonse.
Ishia nchi ya Kanaani.
Aliishia nchi ya Kanaani. Sasa kwa aliwafikisha. Maanake Kanaani ndio ilikuwa nchi ya ahadi. Sasa alikufa, ndio alikufa. Sasa alifia wapi? Kwa hiyo Musa alikufa kabla ya kufika nchi ya ahadi, alikufa, lakini alifia wapi? Eh? Nini? Wapi? Mlimani. Mlimani wapi? Sinai. Mlima Nebo. Ndio. Nani aliwafikisha Waisraeli nchi ya ahadi? Eh? Nani aliwafikisha Waisraeli nchi ya ahadi? Elia. Haruni. Joshua. Watu hawafahamu, hata wazazi hawajui. Ni Joshua aliyewafikisha Waisraeli nchi ya sawa. Tunaendelea na maswali. Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume kuwa nani alichukua nafasi ya Yuda Iskarioti? Stefano. Martin. Martin ambaye ni msimamizi.
Wa Henry Matitia. Sawa. Nitajie kitabu cha kwanza kabisa cha Agano Jipya. Elizabeth. Elizabeth, ha?
Kitabu cha kwanza cha Agano Jipya ni kitabu cha
Aha. Kevin. Injili ya
Mathayo.
na cha mwisho.
Kitabu cha mwisho katika Agano Jipya ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Aha. Na katika Biblia cha mwisho kinaitwaje? Anastasia. Kitabu cha kwanza katika Agano Jipya ni Injili ya Mathayo. Na kitabu cha mwisho katika Agano Jipya ni kitabu cha Ufunuo. Je, kitabu cha mwisho katika Biblia nzima kinaitwaje? Elizabeth wa huko. Kule kuna Elizabeth na huko kuna Elizabeth. Kitabu cha Malaki. Elizabeth wa huko. Ni kitabu kile kile cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo ni kile kile. Swali lingine. Kuna sakramenti ngapi katika kanisa? Semeni wote, ziko ngapi? Zitaje.
1. Ubatizo. 2. Kipaimara. 3. Ekaristi Takatifu. 4. Kitubio au upatanisho. 5. Mpako mtakatifu wa wagonjwa. 6. Daraja takatifu au padri. 7. Ndoa.
Na ninyi mmepata sakramenti ngapi mpaka sasa? Mpaka sasa mmepata ngapi? Elizabeth, umepata ngapi? Tatu. Zitaje. Ubatizo. Umepata kipaimara kwa upesi sana. Nini? Kwa umepata ngapi?
3.
Moja,
Ubatizo.
mbili,
Kitubio. Upatanisho.
tatu.
Ekaristi Takatifu.
Na katika sakramenti hizi mmepakwa mafuta mara ngapi? Mara moja. Asa jine. Ansa jine. Mara moja, mara moja tu.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Wa. Jioni kwenye ubatizo mafuta gani mliopakwa? Mafuta gani?
Krisma takatifu.
Mlipakwa sehemu gani ya mwili? Mdomoni au? Taja wote.
Kwenye paji la uso.
Kwa mara moja tu. Kuna mafuta ya aina ngapi katika kanisa? Tatu. Maria hiyo tatu. Moja. Mafuta ya wagonjwa, ingine mafuta ya katekumeni, mafuta ya Krisma. Kwa hiyo kuna ya wagonjwa, katekumeni
Krisma takatifu.
na mliopakwa nyinyi ni
Krisma takatifu.
na mmepakwa mara
1.
Waongo nyinyi.
Kweli.
Ya katekumeni hamjawahi kupakwa? Eh? Mmewahi kupakwa ya katekumeni? Kifuani hamjawahi kupakwa mafuta ya katekumeni? Eh? Mmewahi hamjawahi? Kwa hiyo mmepakwa mara ngapi? Kwa hiyo mara moja, mara mbili. Kwa hiyo nyie waongo sisi. Nasema mara moja, kumbe mmepakwa. Kwa hiyo mafuta ya ehe, ndiyo hivyo. Na mafuta hayo utofauti wake ni nini? Kwanza yanabarikiwa lini? Eh?
Siku ya Alhamisi Kuu.
Siku ya Alhamisi Kuu. Na utofauti wa Krisma takatifu na mafuta ya wagonjwa na katekumeni ni nini? Elizabeth amekaa hapa wengi. Haya, Elizabeth huyu.
Krisma takatifu ni mafuta yanayopakwa kwenye ubatizo na kipaimara, lakini mafuta ya katekumeni na mafuta ya wagonjwa.
Haya, sasa nyie mnasema nani amewahi kuhudhuria misa ya Alhamisi Kuu? Anyoshe mikono. Wakati wa mafuta yale yanavyobarikiwa. Hamjawahi? Hamjawahi? Mmewahi? Tunasema mafuta ya wagonjwa na mafuta ya katekumeni yanabarikiwa. Sawa eh? Krisma inawekwa wapi? Sawa eh? Kwa hiyo krisma inawekwa mafuta ya wagonjwa na katekumeni yana, na krisma inatumika wapi na wapi?
Katika ubatizo na kipaimara.
Ubatizo na kipaimara basi. Aha, au hiyo ni moja. Nyingine? Aha. Kwenye ndoa wanapaka wapi mafuta? Eh? Aha.
Kwenye upadirisho.
Upadrisho upi? Shemasi anapaka mafuta wapi? Tusaidie kwenye padrisho. Shemasi anapakwa wapi? Kwa hiyo shemasi anapakwa mafuta kwenye paji la uso. Kweli? Shemasi anapakwa mafuta wapi? Eh? Kwenye paji la uso. Kumbe nyinyi. Kichwani. Sasa anapakwa kichwani. Karen.
Kwenye paji la uso, kwenye kiganja,
Kwenye paji la uso, kwenye viganja na kwenye kifua. Shemasi huyu. Rose.
wanapakwa kwenye viganja.
Mashemasi. Au nimekosa, nimewachanganya nini? Mkononi. Mkononi. Jamani, shemasi hapakwi mafuta. Anayepakwa mafuta ni nani? Padre kwenye viganja. Askofu anamiminiwa mafuta wapi? Kwenye uso, kichwani. Sawa eh? Mafuta ya Krisma. Sawa. Kwa hiyo usiku anasema kwamba sio na kifuani, mikononi, shemasi hapakwi mafuta. Sawa eh? Haya, mafuta hayo yanatumika tena wapi? Eh? Ubatizo tumetaja, tulikuwa tunaongelea hapa. Alafu Hizi tuko kwenye kipindi gani? Kipindi gani? Haya, nilikuwa na nani tu mje hapa alafu kwenye altare na watu kama hii altare wametabaruku, sio? Walifanyia, mlikuwepo? Hamkuwepo, mlikuwa hujazaliwa. Kweli. Kwa hiyo kwenye altare, tabaruku altare, tabaruku makanisa, wanatumia mafuta ya tukitoka Majilio tunaenda nini? Baada ya Noeli na baada ya Kwaresma, baada ya Pasaka. Aha. Hiyo tunahitaji. Ili tuko kwa kanisa, lakini kanisa maana yake nini? Nini? Tunapoanza Majilio tunafanya tunasema tunaanza nini? Hamjaambiwa kwamba hii kwa mwaka mpya? Hamjaambiwa, ibidi muambizane. Ni kwa mwaka mpya. Anastasia. Mwaka wa kanisa, mwaka wa au mwaka wa liturujia, ndio maana yake. Nitajie mapaji ya Roho Mtakatifu wote. Sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Mame tukiri imani pamoja na hawa watakaopata kipaimara. Wetu aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste. Mnasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Hii ndiyo imani yetu, hii ndiyo imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanawe hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo, naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa. Kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliyewazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi e Bwana, watie Roho Mtakatifu mfariji, wape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, wajaze roho wa uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tukae.
Mapaji ya kimungu.
Jioni
Zawadi ya upendo wa kimungu. Ewe Roho Mtakatifu, zawadi ya upendo wa kimungu. Tunaomba tushukie, utujaze mapaji ya kimungu.
Afya, pokea Mungu kwa Roho Mtakatifu.
Na ibada, zawadi ya upendo wa kimungu.
Jioni apokee Mungu afanye Roho.
Ewe Roho Mtakatifu, zawadi ya upendo wa kimungu.
Naomba watu
Tunaomba tushukie, utujaze mapaji ya kimungu.
Waje tunasikia maneno wanayosema kwa lugha yetu wenyewe. Waje tunasikia maneno.
Inakuwaje tunasikia maneno wanayosema kwa lugha yetu wenyewe? Tunasikia mambo hayo ya Mungu wanayosema kwa lugha yetu wenyewe. Wale wa Galilaya, lakini wa mapito ya kutoka
Kanisa la kitume.
Kanisa la kitume. Kanisa la kitume. Kwa sababu Roho Mtakatifu aliwashukia wale wote waliokuwako wakati wa Pentekoste, wakati wa Pentekoste. Wale wote waliokuwako wakati wa